Na mtazamaji wa TDL 24 Media, awali yote ni kushukuru sana kwa wewe ambaye ni mwanafamilia wa TDL 24 Media. Bana, hii ni TDL Sports kwa siku njema kabisa ya leo, siku ya Jumatano tarehe 10 ya mwezi wa 5 mwaka 2023. Bana, hapa kwa Mkapa hapatoshi, ni Dar es Salaam Young African ambapo wanakwenda kuwakaribisha Marumo Gallants kutokea kule nchini Afrika ya Kusini. Mchezo wa kwanza kabisa wa nusu fainali unakwenda kupigwa leo majira haya haya ya saa 10 kamili za jioni. Bana, tumeweka kambi ya muda hapa tuweze kuzungumza mawili matatu kuelekea katika mchezo huu. Mashabiki wamejitokeza wengi zaidi, lakini zaidi pia tuko hapa kwa ajili ya kuweza kutazama mchezo huu. Tuzungumze mawili matatu kwa baadhi ya wachambuzi lakini pia na watazamaji wa mchezo huu hapa mzuri ambao unakwenda kupigwa hivi punde katika dimba hili la Mkapa. Nakutana na dada hapa. Dada, habari yako?
Salama kwema,
Kwema kabisa. Mambo yanasemaje?
tunamshukuru Mungu tumefika.
Au sio? Leo ni leo, tarehe 10 imefika.
Asemaye kesho mwongo.
Umeona eh?
Eh.
Je, vipi tutavuka kwa mtazamo wako? Dar es Salaam Africa wataiwakilisha vyema Tanzania, wataiwakilisha vyema Afrika Mashariki kuelekea katika mchezo huu wa nusu fainali kati ya Dar es Salaam Africa, lakini pia watawakaribisha Marumo FC.
Kwa mtazamo wangu kitu ambacho ninakiona kama Dar es Salaam African wakitia nia wanaweza wakavuka. Kwanza wanacho cha kujifunza. Tumeweza kuona mchezo wa robo fainali ambao ulianzia nyumbani ule wa mabingwa Simba na Wydad, ambapo Simba walianzia nyumbani na leo Dar es Salaam African wanaanzia nyumbani.
Naam. Ndio.
Cha kujifunza ni kimoja kwamba Simba waliona lile goli moja ambao walilipata, basi kule wataenda kufanya mapinduzi.
Okay.
Kwao kwa Yanga wanacho cha kujifunza kwamba kupitia mchezo wa Simba basi sisi nasi tuweze kufanya kila jitihada walau tuweze kufunga goli nyingi ambazo hazitatuletea shida kule ugenini. Kwanza tukiangalia hawajapishana sana kwenye mtazamo wao, lakini pia hata kimataifa hawajapishana.
Okay.
Takwimu zimetolewa, lakini pia hata ligi ya kule ya Marumo imeweza kutoka. Wamepishana kidogo sana.
Okay.
Draw ni kidogo, ufaulu ni mkubwa, kufeli ni kidogo. Na tukija hata kwa Dar es Salaam African tunaona kwamba wao kwenye ligi ya ndani wanaongoza, wamedraw kidogo, wamefungwa kidogo, sijui ni mara moja, sijui mara mbili, kama kitu kama hicho. Lakini ninachowaambia Dar es Salaam African wasicheze kama Yanga, wacheze kama taifa.
Okay.
Kwamba wao macho ya Tanzania yote yapo Dar es Salaam African muda mchache ujao. Kwa hiyo wakienda kwa umoja, wakienda kwa maelekezo ya Nasri Nabi, lakini pia wakienda kwa mshikamano, waache ule umimi. Kuna masaa yule striker Mayele ana kaumimi kidogo.
Okay.
Kwa hiyo ajue kwamba hii ni nafasi ambayo inapotokea labda nipo katika eneo la hatari, kuna mwingine ambaye yupo katika eneo zuri la kuweza kumalizia, atoe.
Okay.
Ili kwa sababu yeye japo tunajua anajenga jina, lakini ajenge kwanza jina la timu halafu la kwake lije baadaye. Kama tulivyoona kwa Mayele pia kule Marumo wana mchezaji kama Mayele kwamba na yeye ni striker mzuri, ana magoli, ana idadi 5 kimataifa na Mayele pia ana idadi hiyo.
Okay.
Kwa hiyo tunaona kwamba waje, yani ni kama timu ambazo zipo zinafanana kila idara.
Okay.
Lakini sasa mfumo kadi mwalimu Nasri Nabi atakaoingia nao ndio mfumo ambao utakaoamua aidha waende fainali ama waishie hapa. Cha kwanza wamalize kazi nyumbani,
Okay. Kwa maana ya kwamba kushinda goli nyingi.
kushinda goli nyingi nyumbani. Kule wakifungwa moja, wakitoa draw sawa, lakini wasije wakakifanya kile ambacho walifanya Simba Sports Club.
Okay.
Wameruhusu, wamefunga goli moja nyumbani, wakajiaminisha kwamba kule tunaenda kufanya mapinduzi.
Ikawa ndivyo sivyo.
Mzani ikawa ndivyo sivyo. Lakini wasikubali kuamua fainali kwa mikwaju ya penalty.
Okay.
Siku zote penalty hazinaga ufundi.
Hazinaga ufundi. Sawa sawa.
Kwa kama wana nia ya kwenda fainali wamalize mchezo leo.
Okay, michezo mitatu ambayo Dar es Salaam African umeweza kucheza katika dimba la Mkapa, namaanisha kwenye kombe hili la shirikisho. Amekuja Monastir amekufa, lakini pia amekuja Real Bamako naye alikufa, TP Mazembe alikufa, kasoro tu kwa Rivers wao walifanikiwa kuweza kutoa sare.
Rivers. Sare.
Kwa mtazamo wako katika mchezo huu, kwa namna jinsi ambavyo unaitazama mechi, Tunawafahamu Dar es Salaam African, lakini japo Marumo hatuwafahamu kivile, lakini tunazungumza sasa uzoefu wa kucheza nyumbani. Ukifuatilia kitakwimu pia Marumo huwa hafungwi nyingi ugenini. Yanga wanapaswa kufanya nini hapa?
Cha kwanza tukumbuke mchezo wa mwisho ndio wametoa sare na Rivers.
Okay.
Kwa hiyo bado wana cha kujiuliza. Ingekuwa labda Rivers ndio wamecheza afu ikaja timu nyingine wakashinda, tungesema sawa wamejifunza. Lakini ndio mchezo wa mwisho si ndio wamecheza kwenye robo finali nyumbani. Kwa hiyo wanakuja leo wajifunze kwamba mbali na kutoa sare, lakini kuna nafasi nyingi ambazo walikuwa wanazipata na hawazitumii. Cha kujifunza ni kwamba hata kama Marumo hafungwagi nyingi ugenini, lakini wao iwe timu ya kwanza kuifunga Marumo nyingi ugenini.
Kufunga nyingi.
Yaani zile dakika 15 za mwanzo ambazo ni za pressure wazitumie vizuri. Na leo hali ya hewa ni nzuri, haina mvua, ni jua la kutosha tu la kawaida. Kwa hiyo na mchezo ambao unapigwa saa 10, sijajua kwamba hali ya hewa ya kule kwao na hii ya saa 10 kwamba itakuwaje.
Na huku. Sawa.
Lakini kama kule kwao kuna kaubaridi, alafu huku ni joto lile la saa 10, basi hicho ni kipengele kimojawapo cha kuwavusha Yanga.
Okay.
Lakini hivyo tuwaombe tu mema watuvushe, lakini pia waivushe Tanzania.
Sawa. Okay, macho na masikio kwa Watanzania, uzalendo kwanza tunasema ni kuelekea katika mchezo huu wa nusu fainali kati ya Dar es Salaam Africa. Kumbuka Yanga ni kwa mara ya kwanza kabisa wanatinga katika hii hatua ya nusu fainali, wamefanikiwa kuweza kuvuka hapo, na mchezo kati ya Yanga na Marumo ni hivi punde tu kutokea sasa. Nikushukuru sana kwa mchango wako na maoni yako kuhusiana na mchezo huu.
Shukran sana.
Sawa, sambamba na huyo lakini tunaye mchambuzi mwingine hapa, mtazamaji wa TDL 24 Media. Natamani tuzungumze mawili matatu na tusikie kutoka kwake na utazamaji mchezo kati ya Dar es Salaam Young African na Marumo Gallants kutokea kule nchini Afrika Kusini, kama jinsi ambavyo tumeweza kusikia. Lakini kabla ya kuweza kuzungumza naye hapa, takwimu zinaonyesha kwamba Marumo mpaka sasa katika ligi yao kule Afrika Kusini michezo 29, alama 29, ushindi 5, kupoteza 10, sare ama suluhu ni michezo 14, magoli ya kufunga ni 27, magoli ya kufungwa ni 32, tofauti kabisa na Dar es Salaam Yanga African. Moja kwa moja ni mkaribishe bana, mambo vipi?
Mambo safi kabisa.
Ndio.
Yes.
Tuna muda mchache kutokea sasa, mchezo kati ya Dar es Salaam African dhidi ya Marumo kutokea kule nchini Afrika Kusini na kwenda kupigwa hapa katika dimba la Mkapa. Una yapi ya kuweza kuzungumza hasa tukiweza kuanzia katika takwimu hizi ambazo nimezisoma hapa?
Yes, cha kwanza ni takwimu ambazo hauwezi kuziweka katika michuano ya kimataifa kwa sababu ni local tournaments. Nadhani Watanzania wengi sana walijifunza katika msimu uliopita wakati ambapo Kaizer Chiefs anaenda kucheza fainali hakuwa katika nafasi nzuri kwenye ligi yake, na hata kwa baadhi ya mataifa na ligi mbalimbali, especially katika ligi ya mabingwa barani Ulaya, kuna baadhi ya timu ambazo zinakubali kuwa underdog katika ligi ili wakafanya vizuri katika michuano mikubwa zaidi. Kwa hiyo pia kwa Marumo ni the same case kwamba wanaonekana na poor performance katika michezo ya ndani, lakini kwa upande wa nje wanaonekana ni timu bora sana. Wametoa miongoni mwa timu bora sana katika msimu huu kwenye michuano hii barani Afrika. Kwa hiyo mimi cha kwanza si judge matokeo ya ndani yanaenda kumvalue mtu katika positioning gani, lakini kikubwa ni kuangalia mchezo wenyewe na statistics za kimataifa ndicho kitu kikubwa ambacho tunaenda kuangalia. Yes.
Ukiitazama Dar es Salaam African katika michezo yake ya kimataifa ambayo imepiga katika jiji amini katika uwanja huu wa Mkapa, takriban michezo yote umeweza kushinda kasoro tu mchezo mmoja. Mtazamo wako kuelekea katika mchezo huu dhidi ya Marumo FC?
Ni another game na tunasema ni ladha nyingine tofauti kabisa kutoka katika michezo ambayo Yanga walicheza. Unajua group stage kila mtu anakuwa na double mind kwamba naweza nikacheza mechi ya away nikajaribu kudefend ama nikifungwa nisifungwe goli nyingi, nikienda kwenye mechi ya nyumbani lazima ni fight niweze kupata matokeo. Na ndio maana unaweza ukajiuliza timu kama timu ambayo ilicheza US Monastir na Yanga katika mechi yake ya pili walikuwa wanaonekana ni timu ya kawaida sana, lakini tayari walishapiga mahesabu na kujua kwamba walishafuzu, Wakiwa wako nyumbani na walishaifunga Yanga. Kwa hiyo kuja katika mechi ya pili haiwi ni a very big issue. Unaangalia Marumo Gallants hawana good records katika michezo ya away, lakini ni bora sana wakiwa nyumbani kwao. Kwa hiyo ni kitu ambacho lazima Yanga waweze kustudy. Hawana good record katika history pia Yanga kwenye mchezo wa mwisho ambao wamecheza wa kimataifa walipata suluhu katika uwanja wao wa nyumbani, na moja kati ya timu ambazo zipo tunasema the same na Marumo Gallants, Rivers United ni timu ambayo bado haijakomaa, bado haijawa na maturity ya kutosha, lakini unajaribu kuangalia advantage na aggressiveness ya Yanga wanapokuwa katika uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo mimi naamini ukiangalia statistics za timu zote mbili katika michuano ya kimataifa kuna kitu kizuri ambacho unaweza ukagundua tofauti ya timu zote mbili. Yanga wako bora sana katika kuzuia, lakini Marumo wako vizuri sana katika upande wa kuwa offensive zaidi, kwa sababu katika records ukiangalia mechi 8 ambazo timu zote mbili wamecheza, Yanga ana goli 11, Marumo ana goli 14. Shots on target ambazo zimepigwa kwenye mechi 8, Yanga ana 33, Marumo ana 51. Lakini ukiangalia katika ball possessing, Marumo ana takriban asilimia 75, wakati Yanga ana asilimia 76. Hapa ndipo ambapo kuna mchezo wenyewe wa leo kwamba timu zote mbili they are very good katika kudominate game na kuchukua mchezo, lakini nani ambaye yuko aggressive katika upande wa kushambulia unampa ni Marumo. Ukirudi katika upande wa kujilinda, Marumo hayuko bora sana, kwa sababu ukiangalia goalkeeper wa Yanga katika michuano hii tunasema amefanya clean, ana clean sheet 5 wakati wa Marumo ana 2. Kwa hiyo hawako vizuri katika defensive wise, na unakuja kulidhihirisha zaidi katika magoli ya kufungwa. Marumo kafungwa goli 11, Yanga kafungwa goli 4. Kwa hiyo kinacho determine hapa katika mchezo huu ni timu zote mbili kuingia na akili moja. Yanga akatumia ubora wa Marumo kugeuza kuwa udhaifu, kwamba hawa wanashambulia sana, ni hatari katika eneo la kushambulia. Kwa hiyo sisi tuongeze uimara kwenye kujilinda, alafu tuwatege kwa counter attacks kuweza kupata matokeo. Lakini Marumo pia anakuja katika mchezo akitumia advantage ya Yanga ya kuwa timu bora sana katika kujilinda, kwamba mimi ninaenda namshambulia zaidi, natumia long rangers ambao niko nao katika timu ili kuweza kutengeneza matokeo. Kwa hiyo mimi naona hicho ndio kitu kikubwa zaidi. Ni mchezo ambao una mtego. Yanga ana mtego ambao anaweza kautega ukamnufaisha, lakini pia the same kwa Marumo ana mtego ambao akiutega unaweza kumnufaisha. It's an easy game, yani ni determination ya Yanga ambao anaenda nao katika mchezo ndio ambao inaenda kuwapa kile wanachokitaka. Lakini so far ni mchezo ambao mimi ukiniuliza, Yanga nawapa asilimia 55, 45 nawapa Marumo, kwa sababu hizo asilimia 5 ni asilimia ambazo zitaamuliwa na nani ambaye anaenda with a good approach of the game. Only that.
Okay. Nikijaribu kuweza kutazama kikosi cha Mwalimu Nabi, ameanza hapa na Didi Diarra, alafu Dickson Job, Kibwana Shomari, kuna Baka Lino Mwamnyeto, Baka, lakini kuna Baka, alafu kuna Bangala, Moloko, Aucho, Mayele, Aziz Ki pamoja na Kisinda. Tumeshuhudia katika michezo iliyopita Mwalimu Nabi alikuwa anaanza na double striker kwa maana ya Kennedy Musonda, lakini pia na Fiston Mayele. Lakini leo imekuwa kidogo ni tofauti hapa. Vipi hapa?
Yes, unaweza kuelewa kitu kimoja, mwalimu anafanya kazi ya primary defending kuwa na defenders wengi sana. Ndio kile ambacho nilikuwa nakizungumza muda mchache uliopita kwamba Marumo they are so good kwenye upande wa kushambulia. Kwa hiyo inabidi utengeneze a solid and a concrete wall ambayo itawafanya wenyewe wasipate ile comfortability ya kuja kushambulia. Na ndicho ambacho nilikuwa najaribu ku advise kwamba Yanga waongeze ubora katika kujilinda zaidi, alafu watumie counter attacks kwenda ku attack. Na ndio maana unakuja kugundua mwalimu anamtumia Tuisila Kisinda leo ambaye amekuwa akimpa matokeo kutokana na high tempo run ambayo yuko nayo. Lakini ukiangalia anamtumia katika eneo la viungo ambao atategemewa katika kuchezesha timu, Stephane Aziz Ki, Khalid Aucho anatumika katika mchezo wa leo, lakini pia ukiangalia katika timu anakaba na watu watano hadi sita. Mwalimu anakaba na Dickson Job, anakaba na Kibwana Shomari, anakaba na Bakari Nondo Mwamnyeto, anakaba na Baka, anakaba na Bangala, anakaba pamoja na Jezi. Okay, anakaba na hawa ambao nimewataja hapa juu katika kikosi chake, lakini anatumia zaidi flanks na wachezaji ambao ni dribblers kuhakikisha kwamba wanatanua zaidi uwanja. Leo jiulize kwa nini mwalimu amtumii Lomalisa, haumuoni kwenye kikosi, lakini leo jiulize kwa nini mwalimu hamtumii pia mtu kama Juma Shaban. Ni mchezo ambao mwalimu anajua anahitaji watu ambao hawatoki katika eneo la ulinzi, na hii ndio tafsiri halisi nilikuwa naizungumza kwamba mwalimu Nabi lazima aimarishe zaidi safu yake ya ulinzi. Amemweka sweeper Baka, mchezaji ambaye katika mechi zote ambazo amecheza kama defender wa Yanga, Yanga imepata clean sheet katika michezo hiyo, kwa sababu ni mzuri katika duel balls, ni mzuri pia katika upande wa physical challenge. Kwa hiyo ana accuracy kubwa, ni mchezaji ambaye anatafuta nafasi katika kikosi cha kwanza, hana insurance ya kikosi, anatafuta nafasi katika kikosi cha kwanza Kwa hiyo ataendelea kuwa katika performance nzuri zaidi, na hana ile tabia ya mabeki ambao wanahitaji kufanyaje kuanzisha mashambulizi. Yeye ni sweeper, ndo tafsiri halisi ya sweeper kwamba kazi yake ni kusafisha ambapo kunakuwa kuna uchafu. Kwa hiyo kwa upande wangu naona nilichokuwa nakiwaza tangu jana ndicho ambacho mwalimu Nabi amekwenda kukiapply. Watu wengi watajiuliza yuko wapi Lomalisa katika consistency nzuri, yuko wapi Juma Shaban katika consistency nzuri, lakini the only answer ambayo anayopata mwalimu amegundua Marumo ni bora katika kushambulia.
Bana, mimi nakushukuru sana.
Shukran sana.
Haya mtazamaji, ndio hayo bwana kwa wakati huu. Tusubiri dakika 45 za kwanza ni nini kinakwenda kuamuliwa hapa katika dimba la Mkapa. Tusubiri tuweze kuona.